Jamani, tuko location hapa, kama unaona hii nyumba ya dada yetu mmoja yuko huko nchi za Kiarabu, anapambana na lengo la kuja hapa. Hii nyumba jamani, anaiuza, yani imeishia hapo, kama unaona kozi tatu zimeishia hapo, kwa ina maana imebakia tu kufungwa bati, kuweka milango na madirisha, na watu kuhamia. Iliyobakia hapo ni kuweka nani juu kule kenchi basi na watu kuanza kuhamia. Hii nyumba nataka niwaingize ndani muione hapa. Umeona hapa kwanza naonesha mipaka yake. Umeona huku mwisho ule ukuta ule ndio mwisho wa hii mipaka hii nyumba. Hii hapa ni ka barabara ka mtaa. Unaona nyumba hii, lakini pia ngoja niwaoneshe, hii ni baraza ambapo ukiingia kwenye hili baraza hapa unakutana na sebule ambapo kama unaiona sebule hii hapa. Umeona sebule kubwa tu. Ukija hapa kutoka kwenye sebule unakutana na jiko. Jiko hili hapa ambalo huko jiko ndo nyuma kuna baraza la uani. Humu ndani umeme upo, maji yapo, kila kitu kwenye hii nyumba. Yaani ni karibu tu na vitu vyote viko. Na iko maeneo ya Mbande huku, na ukitoka hapo kuna chumba. Chumba hiki kimoja, kuna choo cha public, halafu kuna chumba hiki hapa. Kwa ina maana hii nyumba ina vyumba viwili. Ambacho chumba kimoja ina vyumba viwili ambayo ina choo cha public ambacho hakuna, ambacho chumba kimoja ni master kama unakiona hiki hapa. Hiki ni master mpaka huko, umeona choo kikubwa tu, chumba ni master. Kwa hiyo nyumba ya vyumba viwili jamani, nyumba ya vyumba viwili, na mwenyewe amekwama, anahitaji pesa kwa ajili tu ya kukidhi mahitaji yake. Ngoja niwatembeze kwingine muweze kuiona hii nyumba. Anahitaji pesa kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake. Unaona hivi ilivyo hii hapa. Huku ni kwa nyuma huku, kama unaiona ilivyo, unaiona unakuja mpaka huku. Huku ni kwa uwani, unakuja unaiona ilivyo huku uwani, baraza la uwani huku ambapo ni jikoni, unapaona kupo hivi. Huku nawatemeza kwa nyuma, alafu uzuri wake mwenyewe nyumba tayari ameshachimba na shimo la choo na amelijengea, lakini bado tu kufunika. Kwa nataka niwaoneshe mpaka huko. Huko ni uwani ambao anapakana na mpaka wa huyu nyumba nyingine ya jirani. Kama unaona yeye ameshamaliza. Umeona hapa kuna shimo la choo. Huko ni kwa nyuma ambao amechimba shimo lake la choo na ameshaliweka matofali kila kitu, bado kulifunika tu. Umeona huo ndo mpaka wake ambao umebakia huku. Umeona huku kote. Kwa maana huyu jamaa ameshamaliza mwenye ukuta wake. Kwa hiyo nazidi kuwatembeza. Hiki ndo kile chumba na choo ambacho mwenyewe bwana anataka milioni 9 nyumba hii, milioni 9. Lakini pia maongezi nadhani yapo. Kwa yote ambaye atakayetaka nyumba hii ni ya vyumba viwili, sebule na jiko na choo cha public na moja chumba kimoja master. Mwenyewe anataka kwa milioni 9. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye atakayefika bei basi itakuwa ni vizuri. Na eneo hili lina nyumba nyingi sana zimejengwa. Nyumba ziko nyingi sana. Hapa panaitwa wapi? Mbande wapi? Mbande Tambani. Hapa ni Mbande Tambani. Unaona eneo, nyumba zote, umeme upo, maji yapo, kila kitu kipo. Yaani huduma zote ziko. Ukitoka pale Mbande mpaka Mbande stendi mpaka hapa bajaji zipo, pikipiki pia zipo zinakuleta mpaka hapa Tambani. Kwa wale watu wenyeji wa Mbande mtajua hapa Tambani ni sehemu gani, lakini kama unaliona ile eneo lilivyo hili hapo, dada wetu anauza. Mwenyewe ana shida, ananiambia kaka, hebu nisaidie kuitangaza nyumba yangu, kama mtu anaweza akaiona akafika bei. Kwa hiyo yule atakayekuwa anahitaji basi nitamuunganisha na mwenyewe, wataongea bei, watakuwa afikiana, basi ataichukua nyumba hii. Iko sehemu nzuri, sehemu ambayo ina watu wengi, huduma zote za kijamii zipo, kumechangamka, kumetulia, yani kuna kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mpo Mbande, ni karibu sana na hii sehemu. Mimi nimekuja hapa na pikipiki, ni karibu sana. Kwa hiyo kwa yote ambaye atakayehitaji nyumba hii basi nitampa namba yake, ataongea na huyu dada.
Tu aweze kuafikiana ili waweze kutatua tatizo lake. Kama unaona nyumba yake kashaipandisha huko juu kila kitu. Ina maana wewe bado tu unakuja unaweka bati, unaweka na milango, unaingia kwenye nyumba yako. Umeona ilivyo hiyo. Kija unaingia kwenye nyumba yako. Kwa hiyo ni wazungusha wote. Je, niwazungusha na huku nyuma muweze kuiona vizuri, ambao huku ndo kuna ile shimo la choo. Niwapitishe kwa huku mbele muweze kuiona vizuri. Umeona huku, hii ndo sehemu iliyobakia ya uani huku, ndo sehemu iliyobakia ambao kule kuna shimo la choo ambao mpaka yake. Umeona huyu mwenyewe upande huu kashamaliza mwenyewe, kaeka ukuta kila sehemu. Hii ni barabara ya mtaa ambao ukitoka hapa unaenda barabara kubwa hii hapo inapita. Hii hapo ndo kuna barabara kubwa ambayo inaenda mpaka kule Mbande Kisewe. Kwa hiyo choo jamani, ndio hivyo nyumba ya huyu dada yetu hii hapo. Kwa hiyo yote atakayeamua jamani kumsupport au kununua nyumba hii, basi atanifuata inbox, ataniambia Fabi, nahitaji kuinunua nyumba hii, basi nitampa namba za udada afu atamtafuta.